The King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords. Lord, we listen Jesus, the King of Kings. We celebrate Jesus, the Lord of Lords. Oh, Jesus is the King of Kings.
Yakabadosa labalaba. Yakabatosa kapakata. You the lift of my head. You are my king, you are my glory. Ela pahada besi ya kalabaga. Nakula bosa teteta laga. Godahasa malo sedeba. We magnify your name. We give you glory, mighty God. You are a faithful and great God. Masela lo sakabaga. I thank you for today. I thank you for this day. It shall be great. I declare goodness and mercy. I declare open doors. I declare abundance of God. In the mighty name of Jesus. Adabado sakapakapa. Yozola tamati agaba. Every blessing of the day we got to come forth, not to be delayed, not to be eaten, oh God, by the enemy. In the mighty name of Jesus, I declare our day shall be great. Our day shall be glorious. We declare none of the scheme of the enemy shall stand, shall materialize, but your perfect will, God Almighty, shall stand. In the mighty name of Jesus, I declare we shall see in our mighty way. I declare this day that we shall profit. In the mighty name of Jesus. Oh, kanda mazoka la madosa kata. Yozoko popia balesa takaba. Yozodia batosa balama. You are the faithful God. You are the mighty God. Let the path be rolled away. Whatever, Lord God Almighty, is hands of men, whatever burden I command be rolled away. In the mighty name of Jesus, I declare joy of the Lord. I declare the glory of God shall be our God. I declare the Spirit of God ahead of us. In the mighty name of Jesus, we worship you, Lord. Abadosa katita do, Pokopia malusa teta, Yakopa latia, Yakopolosia lama. I declare, Lord, his size shall be better, every size shall be great. Great size are made from all over. They shall fly in my way. Break shall be great, shall be powerful. In the name of Jesus, men shall flock in our mighty way. I lose them from every quarter, from every region, from every area. In the mighty name of Jesus, I cancel and annul every evil powers, every evil word spoken by evil men, from the mouth of evil men. I annul them on this altar. I declare none will materialize. In the mighty name of Jesus, this church shall be mega. I call it mega to capacity, and so shall it be. In the name of Jesus, I worship you, Lord. I give you glory. I give you honor. Oh, Maseta Kamanigaba. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Lekola Bidaga. Yokopa Dedia Doza Kata. Yokopia Namazuka Lubaleta. Yokopa Dadiana. Lord, this is your work. Receive all the glory. Get it established. In the name of Jesus, you are faithful. You are great. You never change, Lord. We love you, we praise and I praise as your word, as revelation and anointing. Let it come with power to you the sick to transform lives. I pray, if there be anyone sick, I declare and declaring of God, I declare liberty to the captives. In the name of Jesus, I release miracles upon everybody that listens this word. Meet them at their point of need and let your name be glorified. I worship you and I praise you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. And God is able, 1, 2, 3, go.
And God is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Baraka kubwa kuwa na wazazi, kushukuru Bwana milele. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali. Keep on winning. Amen. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Hautavunjika moyo, hautachoka. Kwa maana wale ambao wanatafuta Mungu kwa bidii ndio wanapokea the reward. Amen. He rewards Those who seek him diligently. Na njia moja ya kutafuta diligently inachukua consistency. Consistency ambayo ni mmoja wapo ya advance of success. Na utamuona Bwana kwa njia ya usiwe na shida na jirani yako akilemewa. Yako ni kumtia moyo, lakini usijihusishe na kulemewa, kwa maana wewe unajua, kila mtu ndiye anajua mahali anaenda na kila mtu ndiye anajua vile anahitaji kujiload kila siku. Amen. Haleluya. Ukijua hivyo utajitahidi kila wakati ukiwa unajua hatima ni tofauti na wewe unahitaji Mungu zaidi kuliko pengine jirani yako.
Amen.
Na Bwana atatubariki. Asante, pigia Bwana makofi mazuri. Ni wa nguvu sana. Ni wa kimataifa. Bwana wabariki sana. Alafu naomba tuketi vizuri tushiriki neno la Bwana pamoja. Amen. Judges, sorry. Joshua chapter 1 verse 8. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Judges chapter 10, verse 8. And that year they vexed and oppressed children of Israel 18 years, and all the children of Israel that were on the other side of Jordan in the land of Amorites, which is in Gilead. Moreover, the children of Ammon passed over Jordan to fight also against Judah and against Benjamin and against the house of Ephraim, so that they were so distressed. Verse 14. Verse 16. And they put away the strange gods among them and observed and served the Lord. And his soul was grieved for the misery of Israel. Then the children of Ammon were gathered together, verse 17, underline, and encamped in Gilead. And children of Israel assembled themselves together and camped in Mizpah. And the people of the princes of Gilead said one to another, What man is he that will be keen to fight against the children of Ammon? He shall be head over all the inhabitants of Gilead. Sorry. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukiongea kuhusu the commanded blessing, na ningependa niongee leo. I want to narrow down nipe huu ujumbe kwamba the power of gathering together. Na ningependa tuanze mahali kwamba ukisoma chapter 11 of the same book inaanza kuelezea jambo, story fulani, ndio maana nimeanza chapter 10. Inaanza kusema, now Jephthah Gilead was a mighty man of valour and was a son of an harlot, and Gilead begat Jephthah. Verse inasema Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob, and there were gathered vain men, now that line verse 3, to Jephthah that were out with him. Kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jephthah, na maandiko inasema huyu Jephthah alikuwa mtu shujaa, alikuwa hodari wa vita. Lakini kuna kitu inaanza kuelezea kwamba alikuwa ni mtoto wa mama kahaba. Na huyu Yeftha naambiwa Alikuwa ni shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Na kwa hivyo ndugu zake walimfukuza wakimwambia, utarithi pamoja nasi, kwa maana wewe ni mke kwa maana wewe mama yako si mama yetu, kwa maana wewe ni kijana ama ni mtu wa mwanamke tofauti. Na kwa hivyo wakamfukuza. Maandiko ikasema akaenda akaishi tu, na kule alipoenda Tobu, watu ambao walikuwa ni mabaradhuli wakakwenda na kutangamana na Yeftha. Taka ushike hiyo nafasi. Lakini kabla hajafanyika, nataka tuone mambo kadhaa kwamba wamemfukuza sababu ya background, wamemfukuza kwa sababu ya makosa ambayo hayamuhusu. He is suffering, anasumbuka, anateseka sababu ya misingi ambayo amejipata, ambayo hana uwezo wa kuiondoa ama control. Na kwa hivyo maandiko inatuambia akakimbia, si kwa sababu amesababisha, si kwa sababu amewatendea chochote, si kwa sababu ametenda lolote. Hatujui baba yake alikuwa wapi, pengine angeongea jambo, maandiko itatuambia. Lakini akawa hana wa kukimbilia, na maandiko inasema alipokimbia huko Tobu, akapatana na watu wengine ambao walikuwa ni mabaradhuli, ambao walikuwa ni watu ambao hawana mbele, hawana nyuma, hawana tumaini. Nao pia wakanja, wakakusanyika, wakawa chini yake. Kitu ya kwanza maandiko kuna kitu natuambia, alikuwa shujaa mkubwa. Ni kweli ako na udhaifu fulani, ni kweli ako na background ambayo si nzuri, lakini kuna kitu Bwana amewekeza ndani yake, ushujaa. He is a mighty warrior, he is a fighter. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inaanza kumwelezea kwa sababu story yake iko karibu kukumbukwa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinabadilika. Maandiko yanatuambia pale chapter 10 kwamba kuna wakati Israeli yote ilikuwa inaongozwa na watu na judges ama waamuzi, na mmoja yule ambaye alikuwa ameaga, Waisraeli wakabaki bila kiongozi, kukawa na gap. Inanitatiza jinsi gani a judge ama hakimu ama mwamuzi ametoka, nafasi imekaa vacant for long time, sababu ilitafutwa mtu wa kujaza ikapotea. Si kwa sababu alikuwa amepotea, sababu yule ambaye angejaza kwa njia moja ama nyingine alikuwa ni Yeftha na amefukuzwa. Na wakakaa bila kiongozi, kwa maana ile nafasi Bwana ameweka, hakuna mwingine atachukua nafasi yako. Na maandiko yanatuambia kwa sababu maandiko yanasema when there is no vision people perish, ama suffer. Mahali ambapo hakuna uongozi watu wanazunguka. Na kwa hivyo wakajipata wameingia kwa dhambi, na Bwana ikamkasirisha, akawapeana mikononi watesi wao Waamori, na wakawatesa miaka 18, wakawakimbiza, wakawatesa vizuri. Na maandiko yanatuambia wakamulilia Bwana, na kuna basi nimesoma hapa, walimulilia Bwana wakati mambo yalichacha, wakati waliona mambo hayawaendei vizuri na mambo yameharibika kabisa. This was after the death of Jair, the judge, after 18 years. Maandiko inasema hivi verse 17 kwamba the children of Ammon were gathered together. Wale ambao ni watesi wao walikusanyika pamoja. Walikusanyika pamoja na kusudi moja kuwatesa zaidi. And they encamped in Gilead, wakakusanyika Gilead. Na maandiko yanasema nao wana wa the children of Israel assembled together also. Sikia. Wakati watesi wao wanakusanyika wawatese, na wao pia wakakusanyika. Siri, sikia. Siri iko hapa. Wale wengine wakikusanyika na wao pia wakusanyika. Amen. And they gather forces, you also gather forces. Wengine wakikusanyika kupanga uovu, na wewe kusanyika kwa nyumba ya Bwana tu kujenga imani yako na kujenga uwezo.
Shida kubwa ni wapendwa, watu waovu wanakusanyika, wanapanga uovu, naye mwenye anapangiwa amelala. Wakati anafaa kuwa anapigana vita, hana mahali pa anapatikana hapo peke yake. Lakini maandiko nasema wakati watesi wao they gathered in Gilead, children of Israel also gathered and encamped in Mizpah. Wakajua nyinyi mmekusanyika na sisi pia tutakusanyika. Na unajua ile kundi ambao hushinda ni ile iko na upande wa Bwana. Wanakusanyika baada ya kuteswa miaka 18. Miaka 18 wengine wakikusanyika walikuwa wakusanyiki. Lakini hapa kuna siri wametambua. Tumetembea, tumeteswa miaka 18, we have to do something. Yale mambo ambayo yamekufukuza, yamekuhangaisha miaka mingi, you can do something on it.
Amen.
Hayo mambo ambayo huyapendi kwa jamii yako, maisha yako, you can do something. Kwa miaka 18 mpaka wakamlilia Bwana. Na Bwana akawaambia hivi, go verse 14 nasema mambo ya kutetemesha sana. Nasema go cry to your gods. Hiyo ni Mungu anaongea. Enda mlilie miungu yenu ile ambao mlichagua iwaokoe. Wakati wenu wa masumbuko. Kwa maana walikuwa wamemwasi Bwana na akawapeana kwa watesi wao. Na kwa hivyo maandiko nasema wakati Bwana amewaambia hivyo, the children of Israel said unto the Lord, wakamjibu, we have sinned. Hiyo ni repentance. Do thou unto us whatever seems good unto you. Deliver us only, we pray this day. Wakamwambia Bwana, tumekosa, fanya kile ambayo utatufanyia, hiyo kile kizuri kwako, lakini wewe tuokoe siku ya leo. Hicho ni kilio cha mtu ambaye amekusudia. Hata Bwana amemwambia haitawezekana, amwambia Bwana ni rehema. Hiyo ni rehema. Lakini mara nyingi tunaomba hatujapokea msaada, we give up na tunaendelea kuteseka. Lakini hao wameomba, Bwana akawajibu akawaambia sita, akawaambia enda muombe ile miungu mmetumikia. Lakini wanamjibu, wanamwambia Bwana, our eyes are on you. Tusaidie turehemu. Wakati umepokea jibu ama imekawia, you need to persist. Sema amen.
Amen.
Persistence. Na maandiko yanasema baada ya kuomba hivyo, only deliver us we pray this day. Hawakusema tuokoe siku yenye itakuja. Leo leo Bwana tuokoe leo. Hii hali vile ilivyo, tuokoe na hii mambo. Hiyo ndio inafaa kwa maombi yangu kila siku na maombi yako. Unamwambia ni deliver me from this situation today. Deliver me from the hands of the enemy today. Deliver me from the hands of witches today. Deliver me from this situation. Kila wakati namwambia, usimwambie hiyo ifanyike leo leo. Kila wakati. Na maandiko yanasema they put away strange gods. Baada ya kuomba hiyo wakaweka miungu ya kigeni kando na wakamtumikia Bwana. Sikia, service to God. They served God. Wakaweka miungu ya kigeni wakamtumikia Bwana. And the soul wakamtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana inaleta baraka kubwa, inaleta ukombozi. Those who serve the Lord, maandiko inasema he will never afflict them with the disease of Egypt. Na ukisikia disease of Egypt, any affliction, hata usiende mbali. Ukisikia ni affliction yoyote haitakuja kama utamtumikia Bwana, itaondoka tu anyhow. Maandiko yanasema wakati walikusanyika na wao pia wakakusanyika. Then verse 18, walipokusanyika kukawa na idea. Sasa nikuonyeshe, watu wakikusanyika kile kinazalika ndicho kinaleta suluhisho. Wakikusanyika yule ambaye ni somehow idea itapatikana. Wakikusanyika somehow Bwana ataongea. Wakikusanyika somehow Bwana atapea mmoja mwelekeo. Wakikusanyika watu wapendwa, utasikia neno la Bwana na ile neno la beba uwezo wa kubadilisha mambo. Si kukusanyika tu. Na ndio maana watu ambao ni ignorance wataacha ama atatoroka wakati neno inahubiriwa, na ndio inabeba muujiza. Anakuwa na wale watu wanafika, nafanya kazi, na wakati matunda iko karibu anaondokea.
Na kuombea Bwana atakusaidia, utawahi fanya mistake zingine. Mungu anaongea kupitia kwa neno lake. Ilifanya sema ameinua jina lake. Amen. So maandiko yanasema they gathered. Na walipokusanyika, ukisikia kukusanyika ni maagizo watu wanapokea. Hata wale tuliona the men of mighty men of David. Si kukusanyika tu, ni maagizo. Na kupitia yale maagizo na training inabadilisha mtu kutoka ile hali ya kuwa yuko anaenda nyingine. Walipokusanyika wakasema sana, tunahitaji mtu ambaye atapigana na hao Waamoni. Sasa nikupe ushuhuda mmoja alisikia. Kuna rais mmoja alitangaza wa Nigeria, akatangaza hiyo nchi Islamic many years ago. Na alipotangaza, askofu wote wakakusanyika wakasema we need someone to speak. Na walipokusanyika wakapata kuna mtu mmoja alikuwa hayuko, askofu mmoja alikuwa hayuko hiyo miaka. Na wakasema ni nani atatuongelea? We need a voice that can speak. Sio kila sauti inaongea. Kuna sauti inaweza ikaongea ikasikika mbali, nyingine ikaongea ikapuuzwa. Why? The strength ama ability, effect za ile sauti inaongea in the realm of the spirit, si kuongea tu. Na akasema kuna sauti moja inapotea hapa. Where's Bishop Idahosa Benson Idahosa? Semekana ako Marekani, ndiye anafaa kutuongeleshea rais huyu ambaye ametangaza. Wakampigia askofu, akawaambia hiyo tu sawa, hata sihitaji kukuja, hiyo naongea nikiwa hapa. Akachukua simu akaongelesha rais, na hakumuongelesha vizuri, alimuongelesha maneno tafu. Rais kutoka pale akaenda kwa runinga akareverse kile alikuwa amesema. Why? Kuna sauti imeongea ambayo ni rank in the realm of the spirit, na akabadilisha kwa sababu kuna sauti imeongea. Number 2, kuna watu they have gathered to get a voice to speak. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo hawa watu wakakusanyika wakasema tunahitaji sauti ya kutuongelelea. Tunahitaji, tuko verse 18 of chapter 10. Tunahitaji mtu ambaye atatupigania. Wakiulizana ni nani, wakasema yule tulimfukuza Jephthah, hii nafasi ndiye anaweza akatuongelea. Na sasa story ya Jephthah inafunguka na kuanza pale. Now Jephthah was a mighty man of valour. Ndio sasa story yake inaanza. Nimekuja kukuambia hata kama story yako ilikuwa imefungwa, hii 2026 ukurasa mpya wa story yako itasemwa. Nasema hata kama mambo yako yalikuwa yanaonekana imefungika, huu mwaka Bwana akayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwezi wa pili Bwana akatende jambo kwa maisha yako. Huu mwezi wa pili Bwana akafungua mambo makuu. Ilikuwa imesahaulika. Na kwa hivyo wakasemezana, wakasema kuna mmoja anaweza akatusaidia, lakini alifukuzwa. Ikawa ni majira ya kutafuta. Maandiko inasema it came to pass in the process of time. Sema it shall come to pass in the process of time, kwamba Bwana atakudhihirisha mahali ambapo ulionekana hufai. Bwana huu mwaka afungue milango mikuu. Let it be the appointed time for God to show forth in your life. Mighty, maandiko inasema he was a mighty man of valor. Alikuwa ni shujaa hodari, lakini alikuwa na udhaifu. Tulifundishwa na message ambayo hautawahi sahau. Weak people, mighty God. Hata kama utasahau wengine. Ako na weak background, but ako na the spirit almighty. Na kile ambacho kinajalisha si mahali umetoka, si background, ina maana ni sawa, lakini kile umebeba kinaongea zaidi. Kile ambacho Bwana amewekeza ndani yako, wakati mwingine watu watakupenda, maybe not because you are beautiful, ama sababu una meet the standard, but what you carry. Kama uko na suluhisho, hata kama unakaa vibaya, hata kama ufanani, you will be the one. Yule ambaye ako na suluhisho, yule ambaye amejijenga vizuri, umejitahidi katika Bwana, you will be demanded.
Wakaenda kumtafuta huyo ambaye walisema ana hafai. Na maandiko inasema mahali alienda kuna watu wengine ambao walikuwa hawana tumaini, walikuwa hawana lolote, mabaradhuli, watu ovyo walikusanyika ndani yake. Na walipokusanyika ni maagizo, akawafundisha, he imparted in them the spirit almighty ambao alikuwa nao. Na angalia hapa, baada ya kumwendea wakaangana atakuwa kiongozi wao before, na kutoka pale akaanza kuongelesha yule mfalme wa Amoni, akawaambia unanipiga. Akaanza kuongea kama mfalme ama kama ndiye kiongozi, kwamba ukipiga Israeli mimi unapiga, kwa nini? Na akaanza kuelezea. Mfalme akapeana mfano, akawaambia walifanya ABCD, walichukua ardhi yetu, lakini angalia vile aliwajibu. Anajibu maswali ambayo inaibua, anasema Israeli walipokuwa wanataka kupita, muliwazuia, mulituzuia na wakakaa Kadeshi. Walipoenda upande mwingine wakazuiwa na mfalme wa Sihon. Na maandiko inasema huyo alipigana na wao, na wao Bwana akampeana mikono mwao akawashinda. Angalia hapa, kuna kitu maandiko inasema verse 17 of Judges chapter 11 verse inasema Israel sent message to King of Edom, let pray we pass through the land, and the king of Edom would not hearken unto them like the manner he sent unto the king of Moab, but they would not consent, and Israel abode in Kadesh. Kwamba walipotumana kwa mfalme wa Edomu aliwakataza kwamba wakati walitumana wapewe njia, waliwazuia na wakakaa mahali panaitwa Kadesh, wakakaa miaka mingi, wakastagnate sababu wameomba jambo wapewe njia ya kupita na wakakatazwa. Naomba Bwana atakujaza kibali, kila mlango utabisha utafunguka, kwamba utazuilika na mahali popote, hautastagnate huu mwaka. Ukifungua mlango ukibisha utafunguka na utaenda mbele.
Amen.
Na maandiko yanasema wakamwendea mfalme mwingine. Walikaa Kadesh miaka mingi, for a long time, kwa maana walikatazwa njia. Naomba Bwana atakupa kibali. Mahali ambapo unahitaji njia utapata. Mahali unahitaji kuona access utapokea. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanasema baada ya pale walipoona hapa hakuna njia, wakamwendea mfalme mwingine anaitwa Sihon, verse 20. And Sihon trusted not Israel, hakuwaamini, lakini akajitahidi kupigana nao. Na verse 20 nasema, and the Lord God of Israel delivered Sihon in all his people and all his people into the hands of Israel. Akawapeana mikononi mwao. Waliposimama kupigana na Israeli, Bwana akawapeana mikononi mwao. Naomba ile ambayo itafunguka kwa kibali utapigana na utashinda. Kwa maana ufalme, maandiko yanasema kutoka siku za Yohana, Mathayo 11:12, kwamba mpaka wa leo the kingdom suffers violence and the violent taken by force. Kile ambacho haiwezi kufunguka kwa kibali utachukua kwa nguvu. Lazima ukuwe hodari, hodari kwa kupigana. Ule mlango si kama ni wa kupiganiwa utapigana, kama ni ya kibali ifunguke by the reason of favor. Kwa vyovyote vile hauwezi ukakaa level moja ama hali moja. Na kwa hivyo maandiko inaendelea kutuambia wakamwendea yule ambaye walimuona hafai, na akawaongelesha. Na alipoongelesha, maandiko inasema sababu hawakusikia, the spirit of the Lord came upon him mightily. Naomba huu mwaka kila wakati Roho wa Bwana atakuwa juu yako.
Amen.
Ukienda ukianza jambo lolote, unamwambia Bwana, acha Roho wako akanikalie kwa uzito. Hata kabla siku yote, Roho wa Bwana akiwa juu yako, mambo mengine utisho utakuwa unatangulia. Na kwa hivyo hakuna kitu alifanya. He made a vow before the Lord. Akamwambia Bwana, hizi vita, sababu hii nafasi ya kuwa hakimu kutoka nafasi ya kudhalilishwa Kutoka kule msituni Tobu, mimi naingia nafasi ya kuwa hakimu ama muamuzi ama a judge. He made a vow before the Lord. Na akaenda vita na akashinda. Mambo mengine yale ambayo huwezi, unahitaji kufanya a vow before the Lord. A vow is for serious people. Ile ambayo unaona kwa uwezo wako huwezi, unatengeza vow na Bwana akampa ushindi. Na kutoka pale story yake ikabadilika. Nataka nikuonyeshe jambo moja. Haijalishi ukijipima, ukijiangalia mambo yote, unajiona ufai, unafaa sana. Sasa nirudie hiyo na nimalize. Hata kama watu wakikupima na wewe ukiangalia all circumstances around you, unaona utoshi, unatosha mara 10. Nasema unatosha mara mingi zaidi.
Amen.
Hawa watu ambao walikuwa wanaitwa mabaradhuli, ukisikia mtu anaitwa baradhuli, kizungu inawaita vain men, watu ovyo kabisa, lakini ndio walipigana hizi vita, ndio walifanyika the captains, ndio walifanyika cabinet, ndio walifanyika jeshi kubwa ambao walipigana nalo, wale ambao walikuwa wanaonekana vain men, sababu they came, akawa kiongozi wao. He trained them war, he imparted the spirit of mighty in them, na ndio walipigana vita. Na kama ukisikia ushindi wake mahali popote, usione kama aliwaacha hao, walikuwa wanaenda naye. Lakini mwanzo mwanzo wanaitwa vain. Lakini angalia the price they paid. Number one, they gather. Na kule kukusanyika si siku moja, on daily basis wafundishwe ili wakati. Sasa nikuonyeshe jambo, kukusanyika kuna kulipa gharama. Siku they came, walikuja. Hata wale wa Daudi unaambiwa walikuja, walitoka mbali wakaja kwa kesi to be commanded, to be trained, and it came to pass in the process of time. Wakiendelea tuna wakati siku moja, the process of time ikiendelea. Well, as you gather here daily, the process of time, in the process of time, utaona mabadiliko makubwa. Something will happen ambao hakuna mtu atakataa kwamba Bwana ako na wewe, ambayo itakupeleka upeo ambao huwezi ukaenda kwa maisha yako, ambayo itabadilisha hatima yako kabisa.
Amen.
Kuna gharama ya kulipa ya kugaa kuja on daily. Maandiko inasema Naaman was a mighty man of valour, but he was leprous. Lakini akajua sitakufa hivi, hii hali sitaishia hivi. Akachukua hatua ya kwenda. Hiyo ni kulipa gharama, sababu alipokea ujumbe, akachukua nafasi ya kwenda. Wakati umechukua hatua, huo ndio mwanzo wako. Kwa vyovyote vile, don't settle mahali ambapo si pako. Hata kama hali inakuonyesha ufai, utajua tu it's just in the process of time. Endelea kuja na maombi, endelea kumtafuta Bwana, and it shall come in the process, to come in the process of time that Bwana atafanya mambo makubwa kwa maisha yako. Wengine unaonekana kwamba mambo pengine hujafanyika, huoni mwangaza, hatima yako ni kubwa sana. Just fan to flame kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Amen.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie kile ambacho kiko ndani yangu kikachipuke, ukaniwezeshe
Baba, kwa jina la Yesu, kile ambacho kikachipuke, ukaniwezeshe kuchochea kile ambacho
kuchochea kile ambacho umeweka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, neema yako
Neema yako ikawe juu yangu, kibali chako kiwe juu yangu siku ya leo. And the Spirit Almighty be upon me from now henceforth, in Jesus' mighty name.
in Jesus.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Special seed, fungu la 10. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 991070, account 2A Nyali West. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kabariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu.
Naomba pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba, pasiwe ambaye ataomba mkate. Siku ya leo ikawe siku kuu watu wako. Tukuka na uhimidiwe milele kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana.